Alivyo hapa ndio sehemu husika kabisa. Hapa. Kwa hiyo utaangalia kati ya nyumba hii aisa nyumba ile pale.
Sawa.
Utakuwa wewe maana yake.
Ndio.
Ehe. Kwa utaangalia ili ufanye mambo yako kwa amani na mustarehe kabisa.
Ah.
Imela vizuri.
Okay. Sasa yaani jinsi ilivyo na mazingira tu haya, na imani kwamba kwa kazi zangu zinafaa.
Ndio. Mm.
Hapa mahali ni pazuri sana, kwa sababu shughuli za uganga mara nyingi zinataka sehemu yenye utulivu zaidi.
Sawa sawa. Uficho sahihi. Labda kwa mfano kama ukichagua hapa au hapa, wateja wakijaa huko wana wapi?
Eh, ndio. Kule.
Au wakijaa kule wana wapi?
Sawa. Hapa.
Nataka kuwa na amani. Ile eneo kama nilikwambia la Mzee Mbundi na mzee Maki ni mzee wangu kabisa.
Ndio.
Sio kuedit.
Wenye. Okay, sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Haina shida.
Ukisema nikae hapa sawa, ukisema nikakae pale pia ni sawa. Mimi popote pale, hata juu ya mti ukiniambia bwana utalala pale pia ni sawa kabisa.
Aha. Eh. Basi sawa, ngoja nikaangalia mazingira kule kwa sababu kule muda si mrefu kuna mtu alikuwa anaishi aliondoka. Afa nikitoka kuja niangalia mazingira haya basi tuone tunafanyaje.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Huku uko safi. Niangalia mazingira hapa. Hapa sasa hivi. Sasa kazi ni kwako.
Safi. Unatoka wapi? Ah, kwa hiyo kumbe wewe ndo unakunya kunya polini, unaenda unakunya humo wewe. Hivi wewe una akili kweli? Wewe una akili kichwani humo unafanya kazi? Hivi wewe unaona hapa kuna maji. Humo kuna maji. Unaenda kunya huko wewe. Zinachaji wewe.
Kama utapatikana kwa kule pia ina shida vipi kule. Kama tuna kule kuelewi, tunapatikana kwa hapa pia ni wewe mwenyewe. Yote asikusumbue. Sasa kusema bwana, tekoko. Jiji zima linafahamika. Kula vizuri. Basi nikamwandaa shemeji yako hapo. Ya maji ya mtoto.
Sawa, asante.
Endelee.
Basi sawa, mimi nafikiri kwa vile begi umeweka huku, huku ndio kutakuwa salama zaidi.
Eh. Haina shida.
Basi haya, asante.
Sawa. Asisumbue mtu yote.
Haya, asante. Sawa, nashukuru bwana.
Mtu akija mwambie na koko kaniambia nikae hapa.
Asante.
Kama tumbo liko, kwa nini uliweza kukimbia kwenda polini usikimbie kwenda kwenye majumba? Na wewe ukamate. Humo kuna maji unaenda unakunya mapolini vipi? Au ndio kwa kuwa umeambiwa wewe bubu tena bubu ndo kwa kuwa huwezi kuongea ndo hata akili hauna. Kwa upumbavu wako. Ungeenda kule chooni kule.
Yote ingetokea. Nimetoka barabarani naenda nyumbani. Hello. Kumbe kuna yangu ile kule.
Salama bwana.
Mali vipi?
Mwenyekiti.
Vipi?
Safi kwema.
Ah, kwema. Naona mnaelekea kuwachukulia jamaa maji. Ila hayo maji yenyewe yalivyokuwa huko yametibuka vibaya sana. Na pia na wamezenu wabishi. Tukiwaambia kwamba nendeni mkachimbe visima kule mkumbe, wao wataki. Na katika vikao wao ndio wa kwanza kutibua. Kila kikao utachokiweka kikaenda sawa bila kutibua. Yani Mungu mwenyewe ndo anajua. Sasa wewe mumeo ule Chiba, utamwona Chiba mbishi yule mtu sijapata kuona. Na wote wamekutana na mumeo huyo. Ndio maana wamekuwa marafiki kama pipa na mfuniko vile. Sasa haya tuacheni nayo. Mimi jamani nilikuwa na kitu kimoja hapa, nilikuwa kuna mtu nasikia maneno haya ameingia hapa mgeni.
Baba, unashughulika na habari hizi za uganga?
Mimi ni dokta wa mitishamba.
Ndio.
Yaani hapo maradhi yote ya kiulimwengu.
Ndio.
Basi hapa ndo baba lao.
Lakini mimi kila ninavyoona baba, naona hata bado huyo mtu aliyokupa hivyo tiba hizo huko ulikokwenda kusoma, hizo dawa ulizokuwa nazo ni za mayele, hazijafikia katika utaratibu wa uganga. Unasikia baba? Uganga ni kitu hatari, inatakiwa uwe chawi, lakini wewe umepewa vidonge vinani uganga dawa hizo za kimayele mayele tu hizo, hayo mayele tu hayo. Isipokuwa kama unataka uganga nikuelekeze wewe ukatafute uganga, ukapewe uganga, lakini hiyo sasa hatari.
Unajua mzee wangu, mimi tokea nilikotoka huko nimejikusanya, nimesomea vizuri kabisa.
Ndio.
Na nimekuja hapa kwa ajili ya kutibia.
Ndio.
Sasa wewe umekuja kupata dawa au umekuja kunitusi?
Nimeangalia kwamba sio ninakutusi, na kuangalia kwamba hizo dawa ulizopewa sio dawa.
Sasa sijajua mgeni huyu anapatikana sehemu gani. Maana nimetoka hivi na huyu mgeni ni mganga wa kienyeji ambaye anadili na tiba za kiasili. Sasa sijui labda mnapajua wapi anapoishi huyu mtu.
Maana kuna mganga alikuja juzi mwenyewe kaelekeza, sijui mganga sijui anatoa tiba sijui nini, si unajua. Nikamwelekeza, akamwelekeza alikuwa anataka nyumba chini pale kwa mzee Mbundi.
Hapa kwa mzee huyu? Mzee Mbundi huyu?
Ehe.
Kumbe hapa.
Eh, ndio hapo.
Sasa kumbe nyumba huku nimeacha kabisa. Haya sawa, mimi subiri nipite hivi.
Haya.
Haina shida. Maana mambo nielekee hivi kwanza.
Haya poa.
Ila mkumbuke watu wenu.
Leo hii mimi wao kunificha. Kaja mganga kwa mshindo kuniambia.
Wewe acha, kwani hujui? Shemeji juzi nimekutana naye. Nimemwambia kila kitu anakijua. Maana si unamjua tena shemeji yako. Mambo yake. Kamchukua mganga huko alipomtoa shoga yangu, Naye pale kamwelekeza chini huko kwa mzee Mbonde bila hata kunishirikisha chochote.
Mume wangu aje kivuruge huyu, ataniambia kweli? Hawezi kuniambia.
Na amekutana
Hizo dawa unazo, mimi nakuhurumia, ndio nikaamua nikufahamishe hivi. Kama unaziamini wewe mwenyewe hizo dawa hizo zitakuumiza baba.
Sasa huyo mtu ambaye anaweza kanisomesha mimi uchawi nikawa gwiji kabisa, nikafikia hatua mpaka nikapaa angani, yupo kwenye kijiji hiki?
Atapatikana.
Yaani nataka kama ni kweli niwe gwiji.
Ndio utakuwa gwiji. Utakuwa gwiji, hakutani mtu.
Yaani hata kama ukichukua kitu unataka kupaa nacho
Unaondoka nacho tu angani huko. Unaenda mji unaotaka.
Anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Ngwele.
Sasa mzee wangu, mimi nimekuelewa sana. Mwanzo nilikuwa sijakufahamu kwamba ni mtu wa design gani.
Ndio.
Kumbe ni mtu ambaye una huruma na mimi. Sasa mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Sasa kwenye vitu vizuri kama hivi lazima kidogo soda kazitembee bwana.
Ndio. Asante, nashukuru. Na mimi nashukuru.
Asante sana. Basi asante sana mzee wangu.
Na wewe fika salama safari yako.
Basi mimi nitaenda. Mimi nafikiri kama sio baadaye, basi hata kesho nitaenda.
Asante. Haya.
Haya, asante mzee.
Hamna matatizo.
Haya, asante.